Fanyika kwa ufasaha, 80% ya vifo hivi vinaweza kuepukika. Ndugu mgeni rasmi, tafiti za kitaalamu zinabainisha kuwa wanawake wajawazito na watoto wachanga wanapoteza maisha kabla au wakati wa kujifungua kutokana na changamoto ya mazingira rafiki ya kuwawezesha kupata huduma bora, mojawapo ikiwa ni ukosefu wa taarifa na elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya uzazi, upungufu wa vifaa katika vituo vya afya na upungufu wa wataalamu wa afya hususan maeneo ya vijijini. Kutokana na changamoto hizi, takwimu zinabainisha kuwa inakadiriwa kati ya wanawake wajawazito 38 mmoja wao anapoteza maisha wakati wa kujifungua, na inakadiriwa kuwa watoto wachanga wapatao 48,000 wanapoteza maisha wakati wa uzazi. Idadi hii ni kubwa na inafanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 10 duniani zinazoongoza kwa kukabiliwa na changamoto ya vifo vya akina mama na watoto kutokana na matatizo ya uzazi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia hilo, sisi Vodacom Tanzania Foundation kwa kushirikiana na jukwaa la wanawake wa Vodacom Tanzania tunakabidhi vifaa mbalimbali vya kuwasaidia watoto wanaozaliwa katika wakati chini ya wakati. Baadhi ya vifaa hivyo ni vya kuwasaidia watoto kupumua, kuongeza joto, kupima na kuratibu uzito kidijitali. Vifaa hivi ni oxygen concentrators, nebulizer machines, digital weighing scales, surfactants, infusion pumps, pamoja na pampers na kanga ambazo ziko pale kushoto kwetu. Jambo kubwa la msingi kufanyika katika kuondoa changamoto hii nchini ni kushirikiana wote katika kuhakikisha elimu ya masuala ya afya ya uzazi hususan wakati wa ujauzito inatolewa kwa jamii yote wakati wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Vodacom Tanzania Foundation tumekuwa mstari wa mbele kufadhili kampeni za afya ya mama na mtoto kupitia miradi ya kuelimisha afya ya wazazi na uzazi salama kama vile mradi wetu wa Wazazi Nipendeni.
Kwa hiyo inamaanisha wanawake tunaweza, na tusubiri kuwezeshwa. Sawa kabisa. Basi tunayo furaha kama Wizara ya Afya kwa jitihada ambazo Doris Mollel na vile Vodacom Foundation imeendelea kuzionyesha, na ukizingatia wiki hii ni ile wiki tunayokwenda kwenye wiki usiku ya mwanamke duniani ambayo ni Alhamisi ya tarehe 8 itaadhimishwa rasmi, lakini ni hatua za mwendelezo katika kufikia siku hiyo. Niwapongeze sana sana wale wote waliohusika katika kupata wazo hili la kwamba wamewaona watoto njiti nao ambao ni sehemu muhimu katika jamii, na kwamba kama ambavyo wasemaji waliopita kwenda kuzungumza ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba mtoto njiti, tumepata na testimony hapa ya Doris Mollel ambaye mwenyewe anashuhudia kwamba yeye alizaliwa na gramu 900, lakini mnaweza mkamuona pale alivyo na anatekeleza wajibu wake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo watoto hawa tukiweza kuwalea vizuri wakapata huduma stahiki, afya yao inawezekana na wanadumu kufanya kazi mbalimbali na kazi tofauti ambazo zinaleteleza mabadiliko na maendeleo katika taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo kama Wizara ya Afya tunatambua kwamba kuna programu mbalimbali ambazo zinasaidia na zimewekwa na mipango mbalimbali ya Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya watoto na sasa vifo vya watoto wachanga ambavyo bado vimeonekana kuwa viko juu na vile vifo vya kina mama kama ambavyo takwimu zilizotoka zimeelezea hapa. Programu hizo hapa nizitaje tu kwa ufupi. Kuna programu moja ambayo inaitwa Msaidie Mtoto Kupumua, Help the Baby Breathe. Kuna programu nyingine inaitwa Kupanua Huduma za Watoto Wachanga kwa Kujenga Wodi za Watoto. Kuna programu nyingine pia ambayo inashirikisha hizo wodi za watoto wachanga ni katika manispaa na wilaya mbalimbali. Kuna programu nyingine ya mafunzo ya wahudumu wa afya namna ya kuwahudumia watoto wachanga ambayo inaitwa Essential Newborn Care. Kuzitaja tu chache, lakini kuna programu nyingi na watu ambao wana maswali, mratibu wa hizo programu yuko pale nyuma, Dr. Bundala atahusika pia katika kujibu baadhi ya hoja ambazo zinawezekana zikatokea kwa kutaka kujua zaidi juu ya hizi programu husika. Pamoja na programu hizi na mafanikio yake ambayo yako, lakini tunatambua na hatuwezi kwenda kinyume kwa kukataa kwamba hakuna changamoto. Changamoto zipo, na kama changamoto mojawapo ambayo mmeweza kuiona na ni kubwa zaidi ambayo inachangia vifo hivi bado kuendelea kuwa vingi vya watoto wachanga ni hizi masuala mazima ya vifaa tiba.